Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika chaneli yangu. Katika video yetu leo ningependa kuwafunza jinsi ya kupika biriani ya kamba tamu sana na rahisi mno. Utachukua kamba wako, nimetumia kamba kilo 2, utaweka chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu vijiko 2 vya kula pamoja na limau. Utachanganya vizuri alafu utaweka kamba wako wapate kumarinate. Biriani hii ambayo tunapika ni biriani special, si biriani tu ya kawaida wali na mchuzi, hapana, tutaweka na mboga mboga, yani vegetables. Utachukua karoti zako kubwa kama hizi, utazimenya kwa urefu kama unavyoona katika video. Alafu pia nitatumia mahindi ya mkebe, unaweza tu kutumia mahindi ya kawaida ukayachemsha. Alafu pia nitahitaji njegere pamoja na hizo green peas ndefu ndefu. Mimi nimetumia ambazo zimekuwa frozen, hizi njegere pamoja na green peas ziko frozen, lakini ikiwa utakuwa na fresh itakuwa ni bora zaidi. Alafu mwisho kabisa utachukua vitunguu vyako viwili vikubwa na utavimenya kwa slice nyembamba kama hivyo. Alafu nitakaanga vitu vyote ambavyo tumevikata. Nitaanza kwanza kukaanga karoti pamoja na hizo green peas ndefu, maana zinachukua muda kuiva. Kisha nitachukua mahindi yangu na njegere, nitakaanga dakika 2 3 4 hivi kwa sababu hazichukui muda. Alafu nitachukua vitunguu vyangu vya maji na nitavikaanga mpaka vipate rangi nzuri ya golden brown kama hii. Mwisho kabisa nitachukua prawns wangu, yani kamba, nitawakaanga pia mpaka wapate rangi nzuri ya golden brown na kila kitu kitakuwa kiko tayari. Na sasa ni wakati wa kutengeneza rojo letu. Kutengeneza hii sauce ya biriani hii ni simple sana, sio kama kawaida. Utachukua tu mafuta kikombe robo, utaweka kitunguu maji kijiko kimoja chakula, garam masala kijiko kimoja chakula, manjano kijiko kimoja cha chai, curry powder kijiko kimoja chakula, paprika kijiko kimoja chakula, iliki ya unga kijiko kimoja cha chai, Maggi cube ama unaweza kutumia jumbo, pilipili manga kiasi, tomato ya mkebe vijiko 4, chumvi kiasi pamoja na ndimu ama limao. Mimi nimetumia ndimu ya chupa, ikiwa itakuwa na fresh itakuwa bora zaidi. Utaweka na maji kidogo kama kikombe robo, utachanganya vizuri. Utaacha rojo lako lipikike mpaka lianze kujitoa mafuta. Kisha utachukua zile vegetables ambazo tumezikaanga pamoja na vitunguu vyako vya maji. Vitunguu sitoweka vyote, nusu nitatumia kuweka katika wali, alafu nitaweka na prawns. Changanya vizuri, upike dakika 1 2, mchanganyiko wetu yani rojo letu liko tayari. Najua ukifika hatua hapo utasema jamani, sipiki tena biriani, maana nilitenga kando nikala nyingine na mikate ya naan. Subhanallah, chakula hichi kilikuwa kitamu, lakini jamani ni lazima tupike biriani yetu. Kisha tutapika wali wetu. Jamani, ikiwa hujui kupika wali mwaka 2024, wewe jamani uko serious na maisha. Utachukua maji yako vikombe 4, utaweka chumvi, majani yako ya bay leaf pamoja na mafuta, funika, uache maji yako yatokote ama kuchemka. Alafu utachukua mchele wako uoshe vizuri. Mimi nimetumia mchele wa basmati, nitaweka vikombe 2.5. Koroga vizuri, wacha mchele wako upikike mpaka maji yatakapokauka. Usikoroge kila masaa, maana wali wako utakatika. Maji yakishakauka kabisa na wali kuiva, utautoa na utaweka kando. Na sasa ni wakati wa kuchanganya biriani yetu. Sasa hii part ya mwisho ndo simple kabisa, hata unaweza kumwacha mwanayo akafanya, atakuwa anafanya kama art. Atachukua tu wali wake ataweka hapo kwa juu, kisha utachukua yale maboga yako ya kamba utaweka juu yake, utanyunyiza na rangi ya machungwa ama zafrani pamoja na mafuta, alafu utafunika na wali, alafu utarejelea hivyo hivyo, weka rangi yako ya machungwa pamoja na mafuta, funika vizuri, uweke katika oven iliyo na moto kwa moto ya 150 kwa dakika 20 mpaka 30. Na ikiwa hauna oven jamani, utafanya na mkaa, utaweka katika sufuria yako na utafunika mpaka wali wako ukauke. Ukishakauka, mwisho kabisa ndipo tutaweka vitunguu vyetu vya maji na utafunika tena na foil, uache wali wako upoe kama dakika 10 15. Najua ikifika wakati wa hapa itakuwa mko na njaa, lakini kuweni na subra kidogo. Baada ya dakika 10 15, sasa ni wakati, mashallah mashallah, wali umetoka vizuri. Uchanganye vizuri, weka katika hotpot yako na andaa katika sahani. Unaweza kula na ndizi, pilipili yako ya ndimu ama maembe na kinywaji chako cha Vimto ama soda. Mashallah mashallah, yani hii biriani ilikuwa tamu na lazima mujaribu hii recipe. Recipe hii jamani nilitoa kutoka kwa Suhaifa's Food na mpaka leo miaka 4 hiki chakula nakipenda sana, na I hope mtajaribu na msahau ku like, kusubscribe na kushare video zangu. Bye bye.